Simulizi Dada Yangu sehemu ya 4. Uhali gani ndugu mpenzi wa simulizi? Basi leo ikiwa ni sehemu ya 4 mwendelezo wa sehemu ya 3, sambamba nami Leylat Mboya. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Rai alikuwa akimkata kucha Mikael kama mahari yake. Je, unataka kujua nini kiliendelea? Basi ambana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii upate kujua ni kipi kilijiri. Bila kusahau mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Salma Ramadhani. Waweza kumpata kwa mawasiliano ya simu namba 0676 16 85 48. Rai alianza kumkata na kucha vidole viwili vikiwa na kucha. Rai aliweza kumkata na kumwacha vidole viwili vikiwa na kucha. Hivi nitavimalizia siku nikipenda. Ndio nini kuniacha na kucha mbili ndefu? Aliuliza Mikael, na Rai alifunga kucha zake katika kitambaa. Usije ukaenda kuniloga wewe, na wasiwasi na wewe sana. Alizungumza Mikael, na Rai alikuwa akitabasamu tu chini chini. Bwana Hassan, weka mkono wako kichwani mwa mkeo kisha ufuatishe dua hii nitakayoweza kuisema. Alisema Ustaz Said, na Mikael alifanya kama alivyoweza kuelekezwa. Sema alhamdulillah. Ngoja. Hicho Kiarabu ongea Kiswahili bwana. Aliomba Mikael, na ustazi alimjibu. Nitasoma neno moja moja na wewe utaweza kurudia kwa taratibu kabisa. Mikael alianza kurudia maneno mengi alikosea huku akimwacha Rai hoi na baadhi ya watu waliokuwa ndani pale. Rai alichukua simu yake na kuanza kurekodi. Mikael aliweza kumaliza dua iliyokuwa akitamkishwa na hatimaye alipewa ruksa ya kuweza kumfunua mkewe kitambaa. Alimfunua na alipewa glasi ya maji. Nyweshe. Mikael alipeleka mdomoni kwa Rai na Rai aliweza kunywa kidogo tu, kisha naye akapaswa kumnywesha Mikael aliyekuwa amesimama. Chuchumaa sasa, alisema Rai, na Mikael alijibu. Mimi nilipokunywesha nilikwambia usimame. Ustaz Said alibaki akiwatizama tu na siweze kuelewa ni ndoa ya aina gani ambayo aliweza kuifungisha, kwani watu wao walionekana kutoheshimiana hata kidogo. Mambo yaliisha na Ustaz Said aliweza kumfuata Mikael aliyekuwa pembezoni kidogo mwa nyumba ile akinywa zake wine. Alimtizama kisha akamuuliza, pombe hiyo? Ndio, alijibu Mikael, na ustazi alimwambia, ila dini hairuhusu utumiaji wa kilevi chochote kile. Najua, alijibu Mikael, na aliendelea zake kunywa. Fahadi alikuja na alikuwa na glasi mbili za juice. Alimpatia Ustaz Said na hapo hapo alimtizama Mikael. Pombe hiyo eh? Mikael alimwaga kisha akaweka glasi pembeni na kusema, haya nimeacha. Furahini sasa. Aliondoka zake na Ustaz Said alimuuliza Fahadi, huyu mzima kweli? Sio mzima, na nitamfanya asiwe mzima zaidi. Alimtizama Mikael kwa macho ya hasira na ghadhabu. Mabegi ya Rai yaliweza kuingizwa ndani ya gari la Mikael na hatimaye Mikael aliweza kuinuka. Haya, twende. Tangulia mbele. Na aliweza kuitwa na mzee Othman. Mikael, wapaswa kuongozana naye kwani huyu ni mkeo na sio kumfanya akae nyuma yako. Kumbuka huu ni ubavu wako. Mikael alirudi nyuma na kusimama pamoja na Rai aliyekuwa akitembea taratibu tu. Ndoa nyingine zina masharti, utafikiri umeoa mtoto wa rais wa Marekani. Walifika karibu na gari na Rai aligeuka akimtizama mama yake pamoja na dada yake Shadia waliokuwa na tabasamu moyoni mwao. Mama yake aliweza mfuata na kumkumbatia kwa mara ya mwisho huku akitokwa na machozi ya furaha. Rai aliingia ndani ya gari akiwa na kilio na Mikael alifunga mlango kisha akageuka nyuma ya gari baada ya kuingia na kumtizama Rai. Sasa mimi nakupeleka wapi, kwangu au kwetu? Rai alikuwa akilia tu na mama yake Mikael aliingia ndani ya gari na kuweza kumkumbatia. Hi! Analia nini sasa, amefiwa au? Aliuliza Mikael, na mama yake alikuwa akilia kisha akamwambia, we huelewi kitu, ila ipo siku utajua maumivu ni kiasi gani Utayapata kwa kutenganishwa na watu unaowapenda. Aliguna tu Mikael na kuwasha gari lake huku gari la baba yake likiwa nyuma yao na kupiga honi. Twende nyumbani, alisema mama yake Mikael, na Mikael aliwasha gari lake huku akisema, afadhali mzigo nimepata sehemu ya kwenda kuutua do. Turudi upande wa Fahadi. Fahadi aliweza mfata mzee Othman na kumwambia, kuna jambo nataka tuzungumze baba. Sasa hivi? Ndio sasa hivi, alijibu Fahadi na kusema, kwa kuwa nimeweza kunyang'anywa Rayana, basi namuomba Shadia. Mzee Othman alimtizama kwa sekunde 5 kisha akamuuliza, una uhakika kwa hicho unachokisema? Ndio, alijibu Fahadi, na mzee Othman alisema, nafikiri kesho tutazungumza vizuri. Sawa baba, alijibu Fahadi na kuweza kutabasamu. Turudi katika nyumba ya kina Mikael. Walifika katika nyumba ya kina Mikael na Rai aliweza kushushwa na mama mkwe wake. Mikael naye aliteremka na kuongoza njia. Unamwachia nani hayo mabegi huko? Kwani ni yangu? Si mwenyewe akatoe, alijibu Mikael na kuingia zake sebleni. Baba yake Mikael aliwapita na yeye aliweza kuingia ndani. Usijali, ni mwanzo tu, ila kadri mambo vizidi kwenda watakuzoea tu mkwe wangu, usijali, sawa? Sawa, alijibu Rai kwa sauti ya upole na kutabasamu zake, kisha wakarudi kwenda kusaidiana kushusha mabegi yake. Mikael alirudi na kubeba begi kubwa alilokuwa amelishika Rai. Emsogea huko. Alimsogeza na kuchukua begi lile, kisha akawa anaelekea nalo ndani. Hivi uliambiwa unaishi na mimi milele au nini? Mbona begi lizito hivi? Rai alimtizama tu bila kumjibu chochote kile. Kwa mara ya kwanza leo nakuona unakaa kimya. Rai hakumjibu kitu zaidi ya kuendelea kubeba begi zake nyingine ndogo ndogo. Hivi ni kwamba nakusemesha unanipuuzia au hujui kuwa mimi ni mumeo? Haujafundwa wewe kwenu? Alilalama Mikael aliyekuwa akisubiria jibu kwa Rai na wala hakuweza kulipata. Aha, sasa nimeamini. Kwa nini watu wanasemaga ukishaoa ndo utajua tabia za mkeo? Kumbe ndo nadharau hivi eh? Rai alifungua mlango na kuingia zake ndani. Mwenzetu, hilo gubu sasa. Kutaka ugomvi kwa nguvu huko. Wewe si ulisema unachukia akikujibu kila kitu. Sasa mbona mtoto watu kanyamaza unamsakama tena? Aliuliza mama yake na kuweza kumpita. Haina shida, nitamkomesha tu. Yes, aliona amenikomesha eh? Sawa. We mama, uko wapi unapeleka mabegi yake? Peleka chumba cha wageni. Mbona ingiza chumbani kwangu sasa? Aliuliza Mikael, na mama yake alimwambia Rai, leta hilo begi. Waliingiza chumbani kwa Mikael na Mikael naye aliweza mfuata haraka haraka nyuma. Sogeza nguo zake kabati moja na lilobaki weka vitu vyako. Ngoja, msinishikie nguo zangu. Mikael alienda na kutoa nguo zake akimwachia nafasi Rai aweze kuweka nguo zake. Kaoge, alafu pumzike sasa. Mama Mikael alimbusu Rai kichwani kisha akatoka na kumtakia usiku mwema. Rai alitaka kufungua mlango wa bafuni na Mikael alimshika mkono kisha akamwambia, mimi ndo wa kwanza kuoga. Kama ndo umeolewa ingia bafuni wa kwanza, alisema Rai, na Mikael alibaki akimtizama. Unaingia au huingii? Aha, nimekuelewa. Sasa kwa mama yangu unajifanya mpole, alafu huku ndani ndo unanicharukia, si ndio? Hata wewe kwa baba yangu unajifanya mpole, huku kwenu unajiona unaweza kunipelekesha eh? Mikael alibaki akimtizama na kutikisa kichwa chake tu. Yaani wewe mwanamke ni nyoka wewe. Na wengu Chiro, hebu nipishe huko. Rai alimsukuma na kuingia na gauni lake refu bafuni. Ha? Yaani chumba changu, bafu langu, mke mwenyewe wangu, alafu ananigeia masharti. We Rai, we kibwengo, Aliita akiwa anagonga gonga na mama yake aliweza kugonga kisha akaingia ndani na kumkuta Mikael akiwa anagonga gonga mlango wa bafuni. Mikael, usimwache mwenzako, mbona wewe mkorofi sana? Rai alitoka na kusema, Mikael, maji ya kuoga kwa ajili yako tayari mume wangu. Eh? Alitikia Mikael na kumtizama Rai. Wow, jamani mkwe wangu mzuri huyu. Nimekuletea taulo lako, ila kesho tutaenda kununua vitu vidogo vidogo kwa ajili yako. Sawa mama? Ndiyo mama, asante. Mama Mikael alitoka nje na Rai alifunga mlango kisha akageuka na kusema, Mume makalio yangu. Aliingia zake bafuni na kumpush Mikael. Mikael alinyosha mkono huku akicheka. Mbwa huyu mshenzi kabisa. Ulifika muda wa kulala na Mikael alishusha neti. Silali ndani ya neti mimi, alisema Rai, na Mikael alimtizama kisha akafyonza na kugeuka upande wa kushoto kwake. Rai aliinuka na kubonyeza switch ya kupandisha juu neti. Aisee, we mwanamke usinizoee mbu, alisema Mikael na kushusha neti. Nimesema mimi situmii neti, siemi ndani. Nimesema mimi situmii neti, siemi ndani ya neti. Ndio tafute pa kulala sasa, maana mimi siwezi kulala nje ya neti. Wewe si ndio wa kiume ukatafute sehemu ya kulala, hapa si kwenu. Kwa hiyo kama ni kwetu, kwanza hapa chumbani kwangu. Wewe ukiona huwezi kulala na mimi toka enda chumba cha wageni huko. Mama akinikuta je? Namuuliza nani sasa? Rai alimtazama Mikael na kugeukia upande wake wa kulia. Hapo hapo simu yake iliweza kuita. Mama, mimi siwezi kuishi na ile mbwa. Namwambia siwezi kupata usingizi ndani ya neti. Ananiambia nikalale kwenye kochi. Rai binti yangu, hebu jaribu kuwa na adabu kwa mumeo. Usimuite mbwa tena, sawa? Basi mwambie atoe neti, alisema Rayana na kumpatia simu Mikael aliyemtizama kwa hasira na kuipokea. Halo mama. Mikael mwanangu, samani baba eh? Ila Rayana ni kweli kwamba hawezi kulala ndani ya neti hata kuanzia mdogo tu. Nilikuwa naomba kwa leo tu uweze kutoa neti, kisha kesho nitakuja nitizame mazingira ya yeye kuweza kupata kitanda chake. Mama, sio kweli kwamba nimeshusha neti, hapana. Ameniambia hapa kabisa hatumii neti na nimeipandisha sasa, nashangaa anavyosema kuwa sijapandisha neti. Ka? Alishangaa Rayana na kusema, hii neti imepandishwa au imeshushwa? Rayana mke wangu, ni usiku sana, usimsumbue mama. Kama uhitaji mimi nilale karibu na wewe sawa tu, mimi nitaenda kulala kwenye kochi. Ah, hapana mwanangu, usifanye hivyo. Embu mpe huyo kichaa simu. Hapana mwanangu, usifanye hivyo. Embu mpe huyo kichaa simu. Mikael alimpatia simu Rayana huku akitabasamu na kumtikisia nyusi. Rayana, mbona mtoto unapenda ugomvi wewe? Kama hutaki mwenzako alale kitandani, katafute wewe pa kulala. Mama yake alikata simu na Mikael alisema, mke wangu, mke wangu, makalio yangu. Alielekea upande wake na kujifunika. We mbwa, aliita Rai na kumsukuma na teke, hivyo kumfanya Mikael adondoke chini. Hivi umeniangusha? Aliuliza Mikael na kuinuka, kisha akamvuta Rai kutoka kitandani aliyekuwa akipiga kelele na kumdondosha chini. Umeniumiza makalio yangu mbwa wewe. Na wewe umeniumiza dogi wewe. Mikael alipanda kitandani na Rai alibaki akilia tu huku akijishika makalio yake. Palipambazuka asubuhi na Rai alileta chai, alimtizama Mikael na alikuwa katikati ya usingizi. Rai mkwe wangu, mpelekee mumeo chai, ni mvivu sana huyo wa kupata kitu asubuhi. Alirudia kauli ile ya mama mkwe wake na kumtizama Mikael. Alitabasamu na kusema, we jana si uliniangusha, eh? Sasa nakufurahisha. Alichukua mkono wa Mikael kisha akadumbukiza kwenye kikombe cha chai vidole vitatu. Mikael alikurupuka na alimkuta Rai akiwa anaangua tu kicheko cha hatari. Mikael alisimama kwa hasira na kuanza kumnyonga Rai aliyeshika tu mikono ya Mikael iliyokuwa shingoni mwake. Mikael aliita mama yake na alipofungua mlango hapo Rai aliweza kujizimisha.
Mikael alimwahi kwa kumdaka na mama yake alianza kumgombeza. Umemfanya nini mtoto wa watu? Nenda kalete, nenda. Mama, amejiangusha huyu mtu. Mama, amejiangusha huyu mtu. Sijambana pumzi hata sekunde 5. Na kwa nini umbane hata kwa sekunde 2? Aliuliza mama yake na kusema, ngoja nikamwite baba yako. Rai alifumbua macho yake na kumtizama Mikael. Nilijua tu kwa nini unanifanyia hivi. Nakwambia leo utafanya kazi zote huku ndani. Mimi hapa na mpango kuamka baada ya masaa 3. Jana si ulinifanya sijalala usiku kucha kwa kushosha lineti lako eh? Sasa subiri. Alifumba macho yake na Mikael aliinuka kisha akampiga teke dogo la mguu. Amka, amka. Mama yake alikuja pamoja na baba yake na alimkuta Mikael akimpiga mateke mwenzake. Mikael, aliita mama yake na kuweza kumsukuma mbali na pale. Nimemkuta amemnyonga huyu mtoto wa watu jamani. Hapa nimekuja kukuita tu. Ona sasa anavyompiga mateke. Mama, huyu mbwa anakuaktia bwana, hajazimia, ngoja nikuonyeshe. Alisema Mikael kisha naye akafuata chai ya moto iliyokuwa kwenye kikombe. Alishika kidole kimoja cha Rai na kuweza kukitumbukiza kwenye kikombe kile. Mama yake alimsukuma na Mikael alidondoka chini. Hivi Mikael, hata kama umpendi mtoto wa watu, unawezaje ukafanya yote haya kwake? Mama Mikael alianza kulia huku akiita, Rai, Raiana binti yangu, Junior, hebu mpigie simu dokta. Mama, sasa unalia nini? Alizidi kuuliza Mikael huku akimtizama mama yake na baba yake alimtizama Mikael. Baba yake alivuta simu yake na kumpigia dokta wa familia. Mikael alibaki akimtizama na mama yake. Mikael alisema, mbebe mpeleke kitandani. Baba yake na Mikael alifanya hivyo na Mikael alitoka nje akiwa na hasira na alipiga mkono wake ukutani kwa hasira. Ngoja uamke mbwa wewe, unanilizia mama yangu mimi. Yalifika majira ya saa 8 mchana na Mikael alikuwa mezani akila huku akimtizama Rai. Unajisikiaje binti yangu? Niko salama mama. Samahani kwa kukuachia kazi zote mwenyewe, ila zilizobaki sasa nitafanya mimi. Najisikia vibaya kweli mamangu. Mikael alimtizama kisha akafyonza na kuendelea zake kula. Yaani unazimia we, muda wa kula ndo unazinduka. Huoni hata aibu? Aliuliza Mikael na mama yake alimpiga na kijiko cha mkono. Si ufunge huo mdomo wako. Wewe kuanzia asubuhi umefanya kazi gani hapa ndani zaidi ya kutia mdomo tu na kumuumiza mwenzako? Nifanye kazi ya nini na nimeoa? Alafu wewe nguo zangu chafu ukafue kutoka hapa, mimi sipendi nguo chafu. Sawa, nitafua, alijibu Rai kwa upole na Mikael alimalizia, ni bora ufue. Rai aliingia ndani baada ya kuosha vyombo vya mchana na alimkuta Mikael kitandani akiwa busy na laptop yake. Alizikuta nguo zikiwa chini na Mikael alimwambia, wewe unajifanya mkwe bora kwa mama yangu eh? Sasa asipoona hizo nguo nje atajua kabisa kuwa sijafua. Wewe unajifanya mkwe bora kwa mama yangu eh? Sasa asipoona hizo nguo nje atajua kabisa kuwa hujafua. Tuone sasa. Rai aliziokota nguo zile kisha akabeba simu yake na kutoka zake nje. Mikael alichukua na viatu vyake kisha akaweza kumfuata nyuma Rai. Rai alipeleka nje sehemu zenye matakataka na kutupia mfuko huo. We mpuzi, alisema Mikael kwa sauti kubwa na Rai alimtizama. Unatupa nguo zangu huku eh? Ngoja uone. Mama, mama, aliita Mikael na mama yake aliweza ifuata sauti ya mwanae. Unamwona huyu mbwa? Nimemwambia afue nguo zangu na hapa amekuja kuzitupa. Mama alimtizama Rai na Rai alimtizama Mikael. Hii jamani, Mikael mume wangu, shati hili si nimelichana bahati mbaya wakati nataka kulifua na ukasema nije kulitupa huku. Rai aliokota shati lile kisha akamwonyesha jinsi alivyoweza kulichana. Puuzi huyu, alisema Mikael, na alipotaka kumfuata mama yake alimzuia. Sasa kama mwenzako alichana bahati mbaya na umemwelekeza mahali pa kulitupa, yaani unaleta tena ugomvi Mikael eh? Amelichana makusudi huyu mama, wewe umjui huyu. Mikael, wewe mbona kila mara unapenda Mikael, wewe mbona kila mara unapenda kumsingizia jamani mume wangu? Mimi najitahidi kuwa mwema kwako ila kila mara unanikwaza tu. Mama, aliita Rai akiwa analia.
Mimi najitahidi kweli kuwa mwema kwa Mika, lakini Mika aliye kila mara anataka mimi nionekane tu mbaya kwako. Nifanye nini eti? Mama yake Mikael alimsogelea Rai na kumbembeleza. Mikael alizishika nywele zake kwa hasira kisha akavitupa viatu vyake chini na kuondoka eneo lile. Mama yake Mikael alitikisa kichwa chake kisha akamwambia, usifanye tena hivi siku nikiwa sipo, atakupiga huyu. Namjua na hasira kama baba yake. Na akichukua maamuzi basi hakuna kuweza kumzuia. Sawa binti yangu? Naam, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Dada Yangu. Simulizi hii unaweza kuipata kwa mtiririko mzuri kabisa na yote katika SMix app. Unasubiri nini? Tuendelee na simulizi hii. Mama, yeye mwenyewe jana alinidondosha chini makusudi kabisa, alijitetea Rayana, na mama yake na Mikael alitabasamu tu. Sawa mama. Haya, msaidie basi kufua viatu hivyo tu. Sio vichafu sana, sawa? Sawa mama, alijibu Rai kisha akainama na kubeba viatu vya Mikael huku akielekea nje zaidi kuliko kuwa na bomba la nje. Alimaliza kuviosha kisha akavisuuza na kuweza kuvianika. Alirudi ndani na alimkuta Mikael akiwa anaongea na simu. Ndio mama, hata mimi nimeona ni sawa tu. Tena nilikuwa nafikiria leo tuje huko mpaka kesho ndo turudi nyumbani, maana amekumisi tayari. Alafu mimi mke wangu nampenda sana jamani. Da. Rai alisimama akamtizama na Mikael alikata simu baada ya kumaliza mazungumzo yake. Wewe ulinichezea part 1 yako eh? Mimi part 2 naenda kuicheza kwenu. Uende ukamsumbue mamangu nyumbani kwetu, siendi mahali, alijibu Rai, na Mikael alimwambia, kwani mimi sipajui, nitaenda hata mwenyewe. Alafu ndo nitawachezea makida makida nyumba nzima. Mikael aliita Rai na kusimama mbele yake. Tuache ujinga, kama unacheza tuchezeane sisi wenyewe, tusiwaingize wazazi katika hili. Yaani wewe wachezee wazazi wangu, alafu wa kwako ndo useme mchezo uishi. Hakuna hiyo. Alionekana Fahadi akiwa na mama yake wakiwa ndani ya gari. Fahadi, sidhani kama utakuwa umefanya maamuzi sahihi. Rai akisikia kuwa unahitaji kumuoa dada yake atavunjika moyo. Aumie kama mimi nilivyoumia mama. Mimi simuoi Shadia kwa kuwa nampenda. Hata Shadia analijua hilo. Mimi namuoa sababu bado namtaka Rai. Nataka kuwa karibu naye. Mama, mimi nimemtunza Rai tangu tukiwa watoto. Alafu leo anakuja mtu huku ukubwani kuja kumchukua Rai na kuondoka naye. Kweli? Fadi, kisasi si jambo jema. Na Rai yeye mwenyewe amekubali kuolewa na huyo mwanaume. Rayana sasa ni mke wa mtu. Fadi, jaribu kuelewa kijana wangu. Mama, kama ningekuwa nimembikiri mimi, ningemruhusu aende kwa amani. Rayana ametumia pesa zangu nyingi hadi moyo wangu na muda wangu. Alafu nimruhusu tu aende kirahisi namna hiyo? No, thank you. Alizungumza Fahadi na akionekana kupandisha hasira. Turudi nyumbani kwa kina Rayana. Rayana aliingia na Mikael ndani ya nyumba yao na sasa walikuwa wote katika chumba kimoja. Mikael, Mikael, aliita Rai kwa sauti ya upole na kumsogelea. Kama utafanya vituko vyako basi ufanye mbele ya mama yangu. Babangu mimi ni mkali sana na hapendi upuuzi. Nitaangalia, alijibu Mikael kisha akamwambia, kaniletee juisi. Rai alimtizama tu kisha akamwambia, Mikael, nielewe basi. Unaenda ama huendi? Aliuliza Mikael na Rai alijibu, nitaenda lakini nijibu basi. Kaniletee ndo utapata jibu. Rai alitoka ndani ya chumba kile na kuelekea zake kwenye friji. Nini na friji? Aliuliza baba yake. Mikaeli, namaanisha mume wangu anataka juisi, kwa hiyo ndo nimekuja kumchukulia. Hiyo ndani ya friji kwa ajili yangu na katengeneza mke wangu, hivyo na wewe katengeneza ya mumeo. Ndiyo baba, alijibu Rayana kisha akafunga friji na kuelekea jikoni. Huyu mzee ananibwaga mimi, alilalama Rai na kuanza kuchomoa tunda moja moja kwenye friji ya matunda kisha akaroweka kwenye bakuli kwa ajili ya kumenya. Yalifika majira ya usiku na Rayana aliweza kutenga chakula mezani huku akimtizama Mikael aliyekuwa bize akipiga story na baba yake. Rayana alianza kuweka chakula kwenye sahani na ghafla Mikael alianza kupiga kwikwi. Kumekucha tayari, alijisemea moyoni Rayana, na Mikael alijidondosha chini kisha akaanza kutetemeka kama mtu mwenye kifafa. Rai alimtizama kisha akawa ananung'unika. Sasa ndo degedege, kifafa au mapepo sasa? Alijiuliza huku akicheka, na baba yake alimuona. Rayana aliita baba yake na kumsogelea. Yaani mwenzako anaumwa wewe unacheka? Hapana baba, alijibu Rayana, na baba yake alimuuliza, unaona ni maigizo mwenzako anafanya au? Hapana, alijibu Rayana, na baba yake alizidi kumsogelea. Hebu mwache mtoto bwana, alisema Husna na kumshika mumewe mkono. Mikael, aliita mzee Othman, na Mikael alizidi kujitikisa tu. Mpigie simu dokta, wacha kusimama simama ovyo hapa. Sawa baba. Rayana alijisogeza kidogo kisha akapiga simu kwa dokta. Baadaye dokta alionekana kutoka nje ya chumba cha Rayana huku akizungumza na mzee Othman. Hizi dawa mtaenda kununua kisha mtaweza kumpatia kwa maelekezo mtakayoweza kupewa. Ndio dokta, asante. Vipi mwanangu, unajisikiaje? Aliuliza Husna. Niko vizuri mama. Samahani kwa kuweza kuwahangaisha. Haina shida, ni bora tu uwe salama. Rai mke wangu, naomba maziwa. Rayana alibaki akimtizama na baba yake aliuliza, hujamsikia? Rai alipishana na baba yake mlangoni na alionekana akinong'onika tu. Amekuja kunigeuza mimi mfanyakazi wake, eh? Alijiuliza Rayana. He, labda asirudi kwao, ataona mjinga huyu. Alileta maziwa kwa Mikael na Mikael alipokea kisha akaanza kunywa taratibu kabisa huku akimtizama Rai. Sasa sisi twende nje, huenda ana jambo la kuongea, alisema mzee Othman, na aliweza kuwapisha chumbani. Mikael aliweka maziwa chini kisha akainuka na kujinyoosha alafu akatizama saa yake. Yaani nimejidondosha zaidi ya lisali moja, pumbavu, nimechoka sana. Rayana alibaki akimtizama na Mikael alimuuliza, vipi patitu yangu imekuwaje mke wangu kipenzi? Hapo hapo baba yake Rai aliweza kuingia ndani. Mikael alijidondosha na kwa kuwa baba yake aliweza kumuona Rai mbele yake, aliamini ya kuwa Rai ndiye aliyeweza kumsukuma mumewe. Rayana aliita mzee Othman kisha akamfuata mwanae na kumpiga kibao cha uso. Mikael alijikuta akishangaa tu, na Rayana alipomtizama tena baba yake alimpiga kibao kingine. Baba, nimefanyaje? Aliuliza Rai akiwa analia, na alipotaka kumpiga kibao kingine, Mikael aliweza kukaa mbele yake na kibao kile kilimpata Mikael. Samahani baba, Rayana ni mke wangu mimi, hupaswi kumpiga mbele yangu, alizungumza Mikael, kisha akaweza kuinua uso wake na kumtizama mzee Othman aliyetoka ndani ya chumba chao kwa hasira. Mikael aligeuka nyuma na kumtizama Rai aliyekuwa akilia tu. Unaona, nimekuambia kabisa babangu mimi hatakagi mambo ya kijinga na hujanisikia. Kwani mimi nilijua sasa? Hukujua na nilikwambia. Unalia nini sasa? Mbona hata mimi nimepigwa kibao silii? Wewe umepigwa kimoja tu, mimi viwili. Haya, nirudishie na wewe kimoja viwe viwili, alisema Mikael na kulitega shavu lake. Rayana alimtizama na kumwambia, tega vizuri sasa, unipige kubwa uone balaa lako. Mbona mimi nimepigwa kikubwa na sijalalamika? Sitaki tena, kwanza mwili wangu sio wa majaribio, alisema Mikael na kuelekea zake kitandani. Njoo, wewe umesema nikupige kimoja, alizungumza Rayana huku akiwa anamfuata kitandani, na Mikael alimwambia, sitaki nimesema. Rai alimsogelea kisha akamtega sura vizuri na kumwandalia kibao. Ukinipiga tu nakubaka, alisema Mikael akitizama paja ya Rayana lililokuwa wazi na likiwa juu ya paja lake moja. Rai alisimamisha kibao chake na kubaki akimtizama tu Mikael.
Aliguna kisha akajitoa kwenye mwili wa Mikael aliyemshika na kumrudisha katika mapaja yake huku akimtega vizuri na kumshika kiuno chake. Unajua mimi sipendi wanawake kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu unapenda ushindani sasa. Hadi unaboa. Ila sijashindana tena, alisema Rai huku akitaka kujitoa katika mikono ya Mikael. Mikael alimzuia kisha akamwambia, kama hapa, yani mimi nakushika wewe unanitoa. Huoni huo ni ubishi? Rai alibaki akimtizama tu na Mikael taratibu alianza kumpapasa pajani mwake. Kumbe ni mzuri, vipaja vyako vimekaa poa sana. Rai alijaribu tena kujitoa na Mikael alimshika vyema kisha akamlaza kitandani naye akawa juu yake. Unajua sasa hivi nakuwa sikubaki sababu nina ndoa na wewe. Unaelewa? Aliuliza Mikael huku akianza kumpapasa usoni. Mika, shh, nyamaza. Kisha akaanza kumbusu shingoni na kumtizama Rayana aliyekuwa akihema tu, huku kifua chake kikionekana kupata shida kwani mapigo ya moyo wake yalikuwa yakienda kwa kasi. Rayana aliupandisha mguu wake mmoja juu huku akisikilizia busu lile na joto la lipsi za Mikael zilizokuwa bado katika kifua chake. Mikael alipanda juu na kumbusu kwenye koromeo huku akimnyonya kidogo tu na kufanya miguu ya Rayana izidi kupanda na kushuka kwa kuhisi raha. Mikael alimshika mkono na kuweza kumbusu taratibu kabisa huku akiita, Rayana mke wangu. Alitikia Rayana kwa sauti ndogo na Mikael alimjibu, unaonaje ukatoka kwenye hiyo ndoto unayoiwaza sasa hivi? Alisema Mikael kisha akatoka katika mwili wa Rai akiwa anacheka. Rayana alijitoa na kusimama kwa aibu. Umetamani eh? Aliuliza Mikael na Rayana alitoka nje huku akimwacha Mikael aliyekuwa akicheka tu. Mjinga mimi, mpuuzi kabisa. Sasa nilikuwa nafanya nini vile jamani mimi? Alijipiga piga, ghafla alisikia akiitwa. Rayana. Rayana aligeuka nyuma na hapo alikutana na uso wa Fahadi. Fahadi, aliita kwa mshangao na Fahadi aliweza kwenda kumkumbatia Rayana. Wakati huo nao Mikael alikuwa akicheka tu huku akikumbuka Rai alivyokuwa akihema na kujilegeza mbele yake. Kajinga kweli aka mwanamke. Atakuwa ameenda wapi? Alijiuliza kisha akatoka ndani na kuanza kumtafuta Rai taratibu kabisa kwani ulishakuwa usiku. Rai naye aliweza kumkumbatia Fahadi huku akilia tu. Fahadi, alizidi kuita Rai na Fahadi alimrukia mdomoni Rayana aliyekuwa akijitahidi kujitoa, na wakati huo nao Mikael alifika na kuwakuta katika hali ile. Fahadi, alizidi kuita Rayana na hapo mbele yake aliweza kumuona Shadia. Rayana, aliita Shadia na Fahadi alishtuka kisha akaweza kurudi nyuma. Shadia, sio kama unavyofikiria, mimi nilikuwa napita tu ndio Rai akanisimamisha. Alizungumza uongo Fahadi huku akimfuata Shadia aliyekuwa akimsogelea Rayana, na alipoweza kumfikia alimpiga kibao. Unawezaje ukanifanyia hivi? Eh? Alipiga kelele Shadia na kelele hizo ziliweza fika ndani. Wewe umeshaolewa, mbona unamtaka tena Fahadi ikiwa Fahadi anakwenda kuwa mume wangu sasa? Nini? Aliuliza Rai kwa mshangao, na baba yake pamoja na mama yake walifika eneo lile wakiwa pamoja na bibi. Kuna nini? Huyu Rayana huyu kamwacha mumewe ndani na nimemkuta hapa wanalazimishana na Fahadi kubusiana. Nini? Aliuliza mzee Hoffman akiwa anashangaa kitu gani ambacho kiliweza kutokea katika macho yake. Rayana, kuzini na Mika umeona haitoshi, sasa hivi tena upo ndani ya ndoa unataka kuzini na Fahadi. Nilisema huyu mtoto ni malaya tu. Hata baada ya ndoa bado anahangaika nje ya ndoa. Alisema bibi yake na Shadia, na mzee Othman alianza kumfuata Rayana. Mikael alisogea na kukaa mbele yake. Rayana ni mke wangu mimi, huna mamlaka ya kufanya chochote mbele yangu. Nafikiri yatosha sasa. Tunaenda nyumbani. Alimshika Rayana mkono kisha akaenda naye chumbani na kubeba ufunguo wa gari Alitoka naye nje na kumuingiza ndani ya gari kisha akafunga mlango na kuondoka naye. Alimpeleka katika nyumba yake na kumshusha mkuku mkuku. Mikael, aliita Rai na alitupwa kitandani. Vua nguo mwenyewe. Mikael, aliita Rayana na Mikael alipiga kelele. Nimesema vua nguo mwenyewe. Rayana alianza kulia huku akianza kushusha gauni lake la kulalia. Mimi sikuwa nikimbusu, yeye ndo alinifosi. Wataka nikuchanie nguo kama mwanzo, si ndio? Aliuliza Mikael aliyekuwa akifungua vifungo vya shati. Rai alianza kulia na kushusha gauni lake lote kisha akabaki na sidiria tu na nguo yake ya ndani. Kweli vile, yeye ndo alinibusu Mikael. Mikael alivua suruali yake na kumwambia, panda kitandani mwenyewe. Kwanza hizo nguo zote vua. Mikael jamani, aliita Rayana na Mikael alianza kumfuata. Wewe unaona mimi wa kike naenda kulambana mate huko nje na mwanaume mwingine wakati mimi ndo nimekuoa? Au unaona kucha zangu hazikuwa nani na thamani? Mimi sijasema hivyo jamani, tafadhali usinibake tu muda mwingi eti mimi naumia. Alilia Rayana na Mikael alimtizama. Kwa nini ulimbusu? Mikael na hapa wallahi vile mume wangu yeye ndo alinirukia na kuanza kunibusu. Kwa nini usikatae? Aliuliza Mikael. Nilikuwa nakataa jamani. Alizidi kulalamika Rayana na Mikael alibaki akimtizama. Na hapa kweli mume wangu. Sawa, lisali moja tu, alijibu Mikael na kumgeuza akimtoa sidiria Rayana aliyekuwa amejishika kifua chake huku akilia tu. Mikael alimgeuza na alimkuta Rayana akiwa analia huku mikono yake akiwa ameiziba kifua chake na sura yake ikiwa inatizama chini. Kwa hiyo naona kama nakubaka, si ndio? Aliuliza Mikael na Rayana alitikisa kichwa ishara ya hapana. Unibaki mume wangu, alisema Rai akiwa analia na Mikael alimtizama kisha akafyonza na kutoka zake nje huku akiacha kilio cha Rayana kikiweza kusikika. Rayana alisikia chumba kingine kikifungwa mlango kwa nguvu. Rayana alikimbilia mlangoni akafunga mlango na kufuta machozi yake huku akicheka. Pumbavu wewe, na hii sasa ndio part 3. Unafikiri utanipakaga tena we mbwa? Nyo. Rayana alienda kaka zake kitandani huku akijifunga sidiria yake na akiwa na tabasamu. Na kuona bwana mwigizaji wangu kwa raha zako yani. Ilikuwa sauti ya Mikael na Rayana alishtuka kisha akaanza kutafuta sauti hiyo inakotokea. Niko hapa dirishani, alisema Mikael na dirisha lilikuwa na nondo. Rayana alimsogelea kisha akamuuliza, umeonaje part 3 yangu mume wangu? Nimeipenda sana mke wangu Rayana, ndio maana mimi nimekuandalia part 4 yake, alisema Mikael na kutoa kifaa cha kukatia chuma. Mikael, aliita Rayana na Mikael alikata nondo huku Rayana akifungua mlango na alipotaka kuingia chumba kingine kilikuwa kimefungwa na mlango pia ulikuwa umefungwa. Wapi unataka kwenda mke wangu kipenzi? Aliuliza Mikael na kumshika Rayana alianza kupiga kelele. Niache. Mikael alimkamata barabara kisha akafungua chumba cha pili kwa ufunguo na kumuingiza ndani. Baada ya hapo aliufungua mlango na Rayana alikuwa akitafuta pa kukimbilia na ila alikosa. Nakwambia nina ukimwi. Navyopenda sasa watu wenye ukimwi. Hauna kisonono, maana ukiwa na vyote hivyo viwili ndio utakuwa mtamu zaidi. Mikael, nakwambia Mungu atakuadhibu kwa kunibaka. Jamani, ninaadhibiwaje na tayari tuko ndani ya ndoa mke wangu kipenzi? Rayana alikosa cha kuongea na alipiga magoti. Haya basi, nisamee tena, sirudi kuektia mume wangu. Yaani hilo mume wangu tu. Yaani hilo neno mume wangu tu tayari ushaniektia, alisema Mikael huku akianza kushusha bukta yake na Rai alifumba macho. Mikael bana. Rai alisimama na Mikael alimdaka kisha akamkamata mkono mmoja na kumvirigisha huku Rai akipiga kelele. Alimvua sidiria upande mmoja kisha akamkamata mkono wa pili na kuachia ule mkono wa kwanza, alafu akamalizia kutoa yote kabisa.
Alimgeuza na kutizama kifuani. Aise, vizuri sana. Rai alibaki tu akiwa ameyafumba macho yake na Mikael alimshika mkono kisha akamsogeza hadi ukutani. Mke wangu, aliita Mikael na kumsogelea masikioni. Mke wangu, hebu tufanye tendo la ndoa tuache kubakana. Alimbusu pembeni ya sikio na Rai alijigusa zaidi na Mikael alizidi kumbusu kisha akashuka hadi shingoni huku mikono yake ikiweza kuipeleka katika kifua cha Rayana. Baada ya dakika 5 ilionekana miguu ya Rayana ikiwa katikati ya kiuno cha Mikael. Na hapo simu ya Mikael iliweza kuita, ila wote hawakuwa na mpango na simu ile. Palipambazuka asubuhi na Rayana alikuwa na tabasamu zito usoni mwake huku akimtizama Mikael aliyekuwa bado usingizini. Simu ya Mikael ilikuwa ikiita na aliwahi. Alimtizama Mikael na aligundua amelala. Namba ngeni mbona hii? Aliipokea. Namba ngeni mbona hii? Aliipokea na aliyasikia maneno haya. Mika, ni mimi Irene, kipenzi chako. Rayana aliishi kuisiwa. Mika, ni mimi Irene, kipenzi chako. Rayana alihisi kuishiwa nguvu na simu ilimdondoka. Mika, Mika, aliita Irene na Mika aliweza isikia sauti ile, alifumbua macho yake na Rai alikata simu. Mika alitabasamu baada ya kumwona Rayana na alimsalimia. Habari za asubuhi mke wangu mkorofi. Rai alitabasamu tu kinafiki na kujibu, mi sio mkorofi. Basi mwanamke mwenye majibu yake, alisema Mikael, kisha akajisogeza na kumbusu kwenye paji la uso. Ulikuwa unanirekodi au? Mbona ulikuwa umeshika simu yangu? Hamna, alijibu Rayana na Mikael alimtizama. Kuna mchepuko wangu umepiga eh? Mbona umeshamharibia mudi mke wangu? Alicheka Rayana na Mikael alijisogeza karibu naye zaidi akikaa na kumbusu begani. Nani kakuharibia mudi mke wangu? Irene, alijibu Rai na Mikael alimtizama tu. Mbona uongei sasa? Aliuliza Mikael aliyekuwa amemtizama Rayana aliyemwibia Irene Mikael. Ah, wewe niache bwana, alisema Rai na kuinuka huku akitoka kitandani. Embu wewe, alisema Mikael na kumwai mkono, kisha naye akainuka na kuchukua simu yake, akatizama upande wa dead call na kupiga namba aliweza ipokea Rayana. Aliweka loudspeaker na kusema, "Hello? Hello?" Bado hakupata jibu lolote lile na alisema, "Samahani lakini usije ukapiga tena simu ya mke wangu. Umemtoa kwenye mudi kabisa asubuhi asubuhi." Alikata simu na kumsogeza Rayana karibu. Hii namba ni ngeni, mimi hata sijui ni nani na huaga haongei hivyo hivyo. Alijitetea Mikael na Rayana alimuuliza, "Kweli hujui ni nani?" Sijui na kwa pia. Sasa kama mtu ongei mimi nitajua ni nani? Au ulivyopokea wewe aliongea? Aliuliza Mikael na Rai alichukua simu yake kisha akaiweka namba ile blacklist na kumrudishia simu yake Mikael. Mikael aliweka simu yake chini na kumkumbatia vyema Rayana. Niache sasa nikakuandalie chai kwanza. Sitaki chai mimi. Nini wataka? Mtori sijui au supu. Haya, alijibu Rai na Mikael alimbusu kisha akajirudisha kitandani na kujilaza zake. Rai arudi katika chumba kile cha mwanzo na kufunga mlango. Ni mimi Irene. Kauli ile iliweza kujirudia na Rayana alitizama picha ya Irene iliyokuwa bado iko ndani ya chumba cha Mikael. Mimi nitafanya nini sasa? Alijiuliza tu, na alipofunga kabati alikutana na nguo za kike, bila shaka zilikuwa za Irene. Baadaye walionekana sebuleni huku Mikael akinywa zake mtori na kumtizama Rayana aliyekuwa akidumbukiza kijiko na kukitoa katika bakuli. Mikael alishusha bakuli lake chini kisha akamshika mkono Rai aliyeweza kutoka katika mawazo yake. Nini shida mami?
Aliuliza Mikael na Rayana alibaki tu akimtizama. Mikael alimuinua kisha akamkalisha katika mapaja yake na kumwambia, "Niambie nini tatizo?" Rayana alimtizama kisha akashusha uso wake chini na kuminya vidole vyake. Mikael alimshika mkono na kumwambia, "Niambie basi." Mika. Na ile asubuhi. Ehe. Yule aliyepiga simu alikuwa ni... Hapo hapo simu ya Rayana iliita na Mikael alimvuta kisha akampatia. Asalamu alaikum mama. Wa alaikum salam binti yangu. Vipi hali yako? Salama tu mama, sijui nyie. Ugomvi uko uliishaje? Yaani sijalala usiku kucha. Nilikuwa na mashaka juu yako. Nayo simu ya Mikael iliita na alimtoa Rai kisha naye akafungua mlango na kutoka nje. Shikamoo mama. Ni nini eti? Mbona nasikia jana ulimtoa mtoto watu resiresi, umempeleka wapi? Aliuliza mama Mikael na Mikael alijibu, tuko nyumbani kwetu. Umempiga eh? Ndio maana umemficha huko? Hapana, hata sijamgusa. Mpe simu niongee naye. Anaongea na mama yake. Muongo wewe, umeshampiga mtoto wa watu na wewe una... Muongo wewe, umeshampiga mtoto wa watu na nakuja hapo hapo. Sawa mama. Alikata simu Mikael. Sawa mama. Alikata simu Mikael. Yaani mama wa kwangu mwenyewe halafu hata niamini jamani. Da. Airudi ndani na bado Rai alikuwa akizungumza na simu. Hapana mama, kila kitu kiko vizuri tu. Sawa mama. Mikael alikaa na kusogeza bakuli la mtoli la Rai. Alichota kijiko kimoja na alipoonja chakula kilikuwa kimepoa. Fanya haraka ule chakula. Kikipoa sana sio kizuri kwa afya. Haya mama, baadaye. Rai alikata simu yake na Mikael alichukua simu ya Rai na kuiweka pembeni. Kunywa. Alibeba bakuli na kumpatia. Bila kijiko. Eh. Alijibu Mikael na Rai alianza kunywa. Ya moto bwana. Usinywe baridi. Tushindane. Alisema Mikael na yeye akabeba bakuli lake. Atakayemshinda mwenzake amchagulie adhabu. Sitaki, wewe umeshakunywa karibia kuisha ndo wasema tushindane. Haya, nakusubiria na wewe ufikishe hadi nilipofikisha mimi. Rai alianza kunywa na kumtizama Mikael aliyekuwa akimtizama tu na kutabasamu. Turudi upande wa Shadia. Shadia alikuwa katika nyumba ya mamake na Fahadi pamoja na familia yake yote. Shadia alikuwa katika nyumba ya mama yake na Fahadi pamoja na Fahadi yeye na familia yake. Kama tulivyoweza kukubaliana, basi tutafanya hivyo hivyo. Nafikiri wiki moja kwa ajili ya maandalizi ya ndoa inatosha kabisa. Alizungumza mzee Othman na mama yake Fahadi pamoja na Husna hawakuonekana kuwa na furaha nyusoni mwao. Irene alikuwa mezani akipata kinywaji na alikumbuka kauli ya Mikael ya kuwa ameoa na hahitaji usumbufu wa aina yoyote ile. Mikael, uliniahidi ya kuwa utanipenda mimi tu, wala hutapenda mwanamke mwingine. Uliniahidi moyo wako utanikabidhi mimi tu. Mbona umempa mwingine? Nimekaa kwa miaka 5 Mikael, sijampatia mtu yoyote moyo wangu, ila umeweza kumpata mwanamke na umemuoa. Mimi sikuwa nimekufa Mikael. Nilikaa mbali na wewe ili nijue kama kweli una mapenzi ya dhati kwangu. Na sasa nataka kurudi kwako, ila wewe tayari una mwanamke mwingine. Mikael, mimi sitakubali hata kidogo. Siwezi kumwachia mwanamke mwingine kwako. Hapana. Alikula kiapo Irene akitizama picha aliyopiga na Mikael wakiwa kitandani. Turudi upande wa Mikael. Mama Mikael alikuwa nyumbani kwa Mikael na alikuwa akizungumza na Rayana. Hapana mama, hatuna shida kabisa wala hajanifanya chochote kibaya. Sawa, kwa kuwa nimekukuta uko salama, moyo wangu umeridhika. Nguo hizi nimekuletea ubadili mwanangu. Mimi nawaacha, ngoja nirudi zangu kwangu. Sawa mama. Rayana alisimama kitandani walipokuwa wamekaa na kumsindikiza mama yake mkwe nje, na wakati huo alimkuta Mikael akiwa sebleni anacheza zake game katika simu yake. Ndio unaondoka sasa hivi? Umeniamini sasa? Aliuliza tena Mikael. Ndio. Rayana, kaniletee simu yangu chumbani kwenu, naona nitakuwa nimeisahau huko. Sawa mama.
Rayana aliondoka na mama yake alimpiga kibao Mikael. Unawezaje kuweka picha za Irene pamoja na nguo zake unaacha mkeo anaziona? Hana shida jamani, alijibu Mikael, na mama yake alimjibu, wewe ndio unaona hana shida sababu haongei, lakini anachukia tena. Tena bora ungepata mwanamke ambaye ukikosea kitu anakuambia hapo hapo. Huyu asemi, anayamezea tu moyoni. Na wanawake wa design hii huwaga wana maamuzi mabaya kweli. Sasa nguo za Irene nitatoa nipeleke wapi? Kwanza kabla yeye kuwa hapa, kumbuke Irene ndiye aliyekuwa mmiliki wa nyumba hii. Ongea taratibu mbwa wewe. Mama yake na Mikael alimpiga kibao kisha akamuuliza, kwa hiyo unampenda nani sasa kati ya Irene au mkeo? Nani huyo? Mimi simpendi hata, natimiza majukumu yangu tu kama mume. Kauli ile ilipenya vyema katika masikio ya Rai aliyekuwa ameacha mlango wazi, na alihisi kuishiwa nguvu huku akikumbuka matukio yote walioweza kuyafanya pamoja usiku kuanzia jana hadi asubuhi ya siku ya leo. Mikael aliita mama yake na kumtoa nje. Unajua humfanyii vyema mtoto wa watu. Ikiwa wewe umemtoa yeye kwa mwanaume ambaye alikuwa akimpenda na mwanaume huyo pia naye alimpenda, alafu unamleta hapa na kumwekea picha za mwanamke mwingine pamoja na manguo yake ya ndani. Haitoshi unasema humpendi. Mama, tafadhali hebu niache, alizungumza Mikael, na hapo hapo Rayana aliita mama, kisha akatoka nje na kumpatia simu mama yake. Nilipata shida kuweza kuipata, nimeikuta chini, itakuwa ilidondoka. Samahani mwanangu na asante. Nafikiri niwache. Na wewe Mikael, nitoe. Akutoe mkweo bwana, alijibu Mikael na kuelekea zake ndani. Rayana alifungua geti na mama yake na Mikael alimuaga kwa kumkumbatia kisha akamwambia, kama kuna jambo lolote litakukwaza nipigie simu, sawa mwanangu? Ndiyo mama, alijibu Rayana na kuweza kufunga geti, na hapo aliweza kuegemea na kubaki akifikiria jambo. Kabla sijaachwa, bora ni saini talaka mwenyewe, kwa sababu Fadi ni wa Shadia na Mikael ni wa Irene. Sasa mimi nitabaki tu mwenyewe. Mikael aliweka simu yake pembeni kisha akaingia chumbani na kila mahali kulikuwa na picha za Irene. Irene ni mwanamke ninayempenda mpaka sasa. Irene ni mwanamke ninayempenda na ninampenda mpaka sasa. Ila Rayana ni mke wangu. Alijizungumzisha na kutoka chumbani hapo huku akipishana na Rayana mlangoni. Wiki mbili zilipita, ndoa kati ya Fahadi na Shadia pia iliweza kupita, huku wote wakiwa honeymoon kama zawadi iliyotoka kwa mzee Othman. Fahadi alikuwa bize na Shadia kwa kumuumiza moyo Rayana, huku Mikael akiwa bize na simu yake kwa kucheza game. Rayana aliinuka kwani walikuwa ufukweni na kutoka eneo lile huku akitembea tembea pembezoni mwa bahari. Fahadi aligeuka na kumtizama kisha akamtizama Mikael alikuwa bize na simu yake na kuweza kuinuka. Shadia alitabasamu tu huku akimpa ruksa ya aende, kwani walikubaliana kuwa wafunge ndoa mbele za watu, ila wao watabaki kama mashemeji ili wamwachanishe Rayana na Mikael. Hatimaye Fahadi aweze kumuoa Rayana. Fahadi alipoondoka tu, Shadia alimtizama Mikael kwa macho makali na Mikael alimuuliza, unajisikiaje kufunga ndoa na mtu ambaye hakupendi hata kidogo? Kama unavyojisikia wewe. Mimi na Rai wote hatupendani, ila wewe unampenda Fahadi ambaye alikuwa shemeji yako na ninaona hata ndoa yako ni feki. Ndio maana unamruhusu Fahadi amfuate Rayana. Ila mwambie Fahadi asipate tabu. Mimi na Rayana tuna ndoa miezi 9 tu, na sasa imebaki miezi 8 na wiki 2 kabla sisi kutoka kuwa wanandoa, kwani tumesha saini talaka tayari. Mikael aliinuka na kuelekea zake hotelini ambako kulikuwa na chumba kwa ajili yake na mkewe Rayana. Huko nako Fahadi alimfuata Rayana na kumsalimia. Mbona kama una furaha kabisa, unajutia kuolewa na Mikael? Kwa nini jute? Kwa sababu hakujali wala hakupendi, alijibu Fahadi, na Rayana alimuuliza, una uhakika gani? Irene ndo mwanamke wake, na kama Irene angekuwa hai basi Mikael angekuwa na mtoto wa miaka 4 sasa, hivyo wangekuwa baba na mama. Rayana alibaki akimtizama na kumwambia, nashukuru kwa taarifa zako. Nashukuru kwa taarifa zako. Aligeuza njia na Fahadi alimshika mkono. Najua unanipenda mimi Rayana wangu, tukimbie.
Tutoroke, twende mbali tukaanzishe maisha mapya huko. Fahadi, wewe ni mwanaume mbaya sana. Siwezi kukataa kuwa sikupendi, bado nakupenda, lakini sio kama zamani. Unawezaje kumwoa dadangu na kulala naye kitanda kimoja na kumfanyia yale yote tulikuwa tukifanya sisi wakati wa uchumba wetu? Kwa hiyo sababu tu imenifanya mimi nikuchukie Fahadi. Sikia, alisema Fahadi na kumshika mkono Rayana. Na hapa kwa jina la Mungu, sijawahi hata kumkisi Shadia. Tuna act tu, ila Rayana mimi nakuhitaji wewe. Mimi sikuhitaji tena, sikupendi kabisa, nakaa mbali na mimi. Rayana alimsukuma Fahadi aliyerudi nyuma hatua mbili na kumfuata haraka haraka, kisha akaanza kumlazimisha kumbusu. Niache, niache, alisema Rayana na kujitoa, kisha akampiga kibao. Fahadi alirudi tena na kumpiga busu mdomoni. Wakati huo tukio lile ilikuwa likirekodiwa huku Shadia akilishuhudia kwa macho yake. Rayana alitulia na kumwacha Fahadi afanye vile alivyokuwa akitaka. Fahadi alitulia baada ya kuona Rayana ametulia tuli na kujitoa mdomoni mwake. Usije ukafanya huo uchafu tena mbele ya mkeo. Rayana aligeuka na kuondoka zake chumbani. Wakati huo meseji iliingia kwa Mikael, aliifungua na ilikuwa ni video hiyo fupi ya Rayana akinyonywa mate na Fahadi. Alishika simu yake kwa hasira na kusema, amemisi huyu mbwa, ngoja aje ndani. Nayo ilionekana mikono ya kike ikiwa imeshika simu iliyokuwa ikirekodi tukio lile na kutabasamu na kusema, Rayana, utaondoka hapo kwa mume wangu tena kwa kupigwa na kuchukiwa na Mikael, na mimi nitarudi kwake kujifanya sijui chochote kile, hata kwamba alikuwa na ndoa. Rayana alitengenezea freshi kisha akafungua mlango na kuweza kuingia ndani. Alikutana na Mikael aliyekuwa amesimama katikati ya chumba kile huku akitizama mlangoni. Alirudishia mlango na Mikael alitoa amri, funga na funguo. Rayana alifunga kisha akampita Mikael na Mikael alimshika mkono alafu akamrudisha nyuma. Vua nguo zako. Rayana alimtizama kwa sekunde 5 kisha Mikael alimwambia tena kwa mara nyingine, nimesema vua nguo zako zote. Rayana aliutoa mkono wake kwa Mikael kisha akamshika gauni lake na kulitoa lote, kisha akalifungua sidiria na kuitoa, kisha akamalizia nguo zake za ndani na alikuwa kama alivyozaliwa. Kashike pale mezani. Rayana alitembea kwa hatua za taratibu na alipofika aliinama na akashika mezani kama alivyoambiwa, na nyuma yake alionekana Mikael akishusha suruali yake kisha akaanza kumwingilia kimwili Rayana aliyekuwa akidondosha tu machozi. Kajisafishe. Alitoa amri hiyo Mikael, na baada ya kumaliza haja zake alivaa suruali yake kisha akatoka nyuma ya Rayana. Rayana alijiinua na kutoa nguo zake kisha akaelekea zake bafuni akifungulia maji ya bomba na alianza kulia huku akiweza kuziba mdomo wake. Naye Mikael alifungua chupa nzima ya pombe na kuanza kuinywa. Yalipita masaa 3 na bado Rayana alikuwa bafuni akijisugua huku akikumbuka kitendo alichoweza kufanyiwa na mumewe. Na alibaki akilia tu huku akizidi kujisugua. Toka huko, alisema Mikael na kugonga mlango kwa nguvu akiwa ameweza kulewa. Rayana alimalizia kujisafisha kisha akatoka akiwa amefunga taulo lake. Mikael alimtizama tokea juu mpaka chini kisha alipofika usoni akamsodoa kichwa. Siku hizi unijibishi kabisa, yani unajifanya mke mwema kweli. Sawa, endelea kujifanya hivyo hivyo. Ukumbuke ya kuwa mimi na wewe tuna ndoa miezi 9 tu. Umenisikia wewe? Aliuliza Mikael na Rayana alimtizama tu. Muone unavyonitizama kwa macho ya huruma. Yaani mtu anakuona muone unavyonitizama kwa macho ya huruma. Yaani mtu akikuona anaona ndani na bonge la mke, kumbe matatizo tunayoishi nayo ndani. Tena nataka kukuambia hivi, mimi nimpendaga mwanamke mmoja tu na huyo ni Irene na sio wewe mpuuzi. Alisodoa kichwa cha Rayana na alibaki akimtizama tu. Alafu kwani siku hizi unijibu chochote? Unaniletea dharau eh? Takubaka tena mimi. Nibake, nibake mbwa wewe. Kuna kingine unachoweza kufanya kwenye maisha yako tofauti na kunibaka? Aliuliza Rayana na kumsukuma Mikael. Hivi umenisukuma eh? Aliuliza Mikael.
Ndiyo, nibake sasa, nibake nakwambia. Rayana alitoa taulo lake na kulitupa chini. Haya, nishike wapi tena? Mezani au kutani? Niingie chini ya meza ili unibake vizuri. Mikael alibaki akimtizama Rayana na machozi yalizidi kumtoka kisha akaanza kuyafuta. Nibake sasa. Kuna chochote unachoweza wewe zaidi ya kunibaka tu? Makosa yako sehemu mwingine. Wananiona kunibaka mimi ndio solution. Haya, nibake tena sasa. Mikael alibaki akimtizama Rayana aliyekaa chini kisha akaanza kulia huku akifuta machozi yake na kupiga kwikwi za kilio tu. Wewe mbona unahitaji yule mwanamke wako kila kukicha na mimi sikufanyi chochote? Chumba ninacholala mimi zimejaa nguo na picha zake yeye. Ndio anaishi humo ndani. Eh? Yote hayo navumilia, lakini wewe Fadi akinisemesha tu kidogo, tukirudi ndani kuniambia mimi vua nguo. Kwa hiyo ndio unajiona una wivu sana au nini? Wivu? Wivu gani? Unafikiria nini wewe? Eh? Mimi wivu gani? Unafikiria nini kinachokusumbua zaidi ya wivu? Mbwa wewe. Na nakwambia sasa naenda na mimi alisema Rayana na Mikael alitoa macho huku akimtizama. Umesemaje hapo? Hebu rudia. Aliuliza Mikael huku akimsogelea Rayana. Aliinuka na kumwambia, nakwambia hivi, wewe unajiona na wivu sana. Mwehu wewe. Sasa naenda kulala naye tena namkatikia kabisa. Nione nikija utanifanyaje? Eti nina wivu. Wivu wani? Kitu gani hicho hadi niwe na wivu nacho? Hebu nenda uone kama nitakufuata. Rayana alichukua simu yake kisha akapiga na kuweka loudspeaker. Hello? Ilikuwa ni sauti ya Fahadi ya kivivu na Rayana alimwambia, nataka uje, uko wapi? Rayana, unamaanisha mpenzi wangu? Aliuliza Fahadi na Shadi alifumbua macho yake. Ndiyo, tena njoo hapa chumbani kwangu, huyu mbwa hayupo. Alikata simu Rayana na kuokota taulo lake kisha akamwambia, ingia bafuni uone jinsi wanaume wenzako wanavyofanya kazi. Mikael alibaki akimtizama na hapo kitasa cha mlango kilikuwa kikicheza. Rayana alikwenda kufungua mlango na Mikael alikamata ngumi yake kwa hasira huku akitetemeka hadi midomo yake. Fadi alishtuka na Rayana alimwambia, usiogope, lifanye kama sanamu tu. Rayana alimpitisha Fahadi na kumpandisha kitandani kisha akaanza kufungua taulo lake, na kabla hajalidondosha Mikael alimuwai na kumtizama Fahadi kisha akabaki akiongea kwa kigugumizi. Nenda. Nenda nje. Alimalizia kauli yake na Fahadi alichomoka mbio hadi nje. Mikael aliachia taulo la Rayana lililoweza kudondoka chini kisha akaenda kufunga mlango na kugeuka akiwa anatetemeka. Alishindwa kuuliza na alimeza mate kisha akamuuliza, ulitaka kumuonyesha mwili wako si ndio? Kigugumizi cha nini sasa? Si unajifanya wewe mwanaume kweli unaweza kunibaka si ndio? Rayana ndo jina langu. Alimalizia Rayana. Mikael alianza kumsogelea Rayana aliyekimbilia bafuni na kujifungia ndani. Nakwambia usitoke huko ndani labda. Peleka kigugumizi chako huko kama uharo wa mbwa wewe. Peleka kigugumizi chako kama uharo wa mbwa huko wewe. Alizungumza Rayana na Mikael alitazama pembeni na kuona kisu. Alichukua na kuanza kufitua kitasa cha bafuni. Hatimaye alifanikiwa na alimkuta Rayana akiwa uchi huku ameegemea sehemu moja na kufungulia bomba moja tu, huku mwili wake nao ukiwa katika maji yale. Nilijua tu lazima utakuja. Tena wewe mwanaume mwenye wivu wake. Haya, njoo jimwagie maji. Rayana, nakwambia sitaki uzoeane na Fadi. Haya, njoo sasa ujimwagie maji, maana utalipuka kwa hasira na wivu. Rayana alimvuta na alishangaa baada ya kumgusa, kwani alishakuwa wa moto mikononi. Alimshika kichwani na Mikael alikuwa wa moto. Unaumwa au mbona wa moto hivi? Aliuliza Rai na Mikael alikuwa akimtizama. Nini sasa? Kwani si ameshaondoka tuko wenyewe hapa ndani au? He?
Kigugumizi umeanza lini? Mbona sikuelewi kabisa mimi? Aliuliza Rayana na kumsimamisha kwenye maji yaliyoanza kumwagikia, kwani Mikael kichwani alikuwa wa moto, pia alikuwa akihema tu. Pumbavu wewe, mpaka kamepata homa, sijui ni malaria. Alizungumza Rayana ndani ya moyo wake na kutabasamu. Je, unajua ni nini kitaendelea? Basi usiache kuungana nami tena katika sehemu ya 5 hapa hapa katika SMix App ama YouTube channel ya Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment, we touch your feelings. Karibu na asante. Ulikuwa nami Leylat Mboya. Kwa maoni na ushauri waweza kutupata kwa mawasiliano ya simu namba 0677 062 012. Enjoy your day.